Au walioko shuleni kwanza wasome sana, yani wasivamie fani. Fani ni ngumu sana. Wasome, waingie chuo, waende wafanye mambo mengine, la sivyo wataishia mtaani kama ambavyo wengine wameishia mtaani. Mi support yangu tu ni kwamba mtu akijua anajua kufanya vizuri sana, anitafute katika njia yake anajua kufanya yeye, anifuate, tutajua jinsi ya kufanya. Otherwise mi namshauri asome sana. Mziki ni mgumu mno, haswa kwa upande wa Arusha. Hilo nitakuwa alijua huyo mtu, yaani anaenda kufanya jambo gumu kuliko anavyofikiria yeye.
Hello, what's up everybody? Jina langu ni Toa King Mohamed na karibu sana, na hii ni In The Box Get 2know. Kama jiunga mara kwanza, mimi nyamani chamba kwa subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, katika pita pita zetu nimekutana na brother mkubwa JCB. Tuko katika ofisi yake, tupigania story nyingi sana kuhusiana na album yake. Albamu zake zote mbili ambazo ameziachia. Sasa ameachia album mbili, lakini hatuzioni kwenye digital platform, na anasema kwamba yeye anauza nyimbo yake moja moja. Ukitaka nyimbo yake unatakiwa umcheki, umtumie pesa zena kutumia nyimbo yake. So tuko ofisini kwake hapa, tutapiga story nyingi sana kuhusiana na harakati zake za muziki, na yeye kaachia album mbili. So kwenye hizo album zake zote kashaachia video namna gani vipi, ni audio tu. So tuko na brother JCB, tutapiga story nyingi sana kuhusiana na harakati zake, na hapa katika ofisi yake. Bana brother, heshima yako.
Fresh ni aje?
Kama kawaida kwema.
Fresh kabisa.
Kwanza awali yote pole na majukumu.
Mi niko poa, niambie.
Fresh, tumeona umeachia album
Hapana, sio kwa wakati mmoja, kwa miongo tofauti. Albamu ya kwanza miaka miwili iliyopita, ya pili ndio imetoka hiyo katikati hapo. Sasa hivi nakuja na albamu ya tatu inaitwa Medulla Oblongata. Ya man.
Medulla Oblongata. Tukiangalia album zako nyingi kwenye upande wa video nakupa ni changamoto sana. Vipi mwaka huu tutegemee kwenye album yako iliachia
Nyingi sana kwa sababu na kila kitu hata napenda. Mimi nina studio yangu mwenyewe binafsi nafanya record na nataka kuwa na studio ya kufanya video ya kwangu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo na vitu nishaviagiza Europe, nasubiri vije, viporo vyote vya video zote nitazipiga kwa sababu nitakuwa nafanya na production yangu peke yangu. Yeah man.
tukiangalia tuzo zimerudi hivi karibuni, tuzo za TMA. Brother JCB hatukuoni kwenye hata ukiwa nominees kwenye hizi tuzo. Changamoto iko wapi?
Kwa sababu nadhani tuachie vijana kidogo ndo waingie katika hizo nomini. Kwanza nani ameshinda mwaka huu?
Mwaka huu bado inafanyika mwezi wa 7.
Mwaka jana
Mwaka jana kwa upande gani?
wa hip hop labda.
Wa hip hop alishinda, baadhi wasanii alishinda kama kuna Billnass na baadhi ya wasanii wengine.
Wewe unadhani ni yule anastahili kuwa mwana hip hop bora wa mwaka jana?
Inategemea na kura zilizopigwa.
Unadhani like wewe unahesabu kura, unahesabu kipaji?
Siwezi jua naangalia vitu gani mpaka kutoa tuzo.
Mimi nakuuliza wewe mtangazaji, wewe ungekuwa wewe unagawa tunzo, ungempa Billnass?
Siwezi jua.
Alright, poa.
Kwa hiyo tukutegemea kukuona kwenye tuzo hata mwaka huu.
Ikitokea fresh, unajua vitu kama hivyo ni itokee. Sio kwamba mimi najisema najiingiza, hapana. Hiyo watu waga wanachaguliwa. Kwa hiyo nikichaguliwa, it's okay, it's fine for me.
Tukiangalia muziki wa Arusha unafanya vizuri, lakini haufiti kwenye pia kama muziki wa Dar es Salaam. Changamoto tuko wapi ya mkoa wa Arusha?
Kwa sababu huku bado watu tuko nyuma. Dar es Salaam ni mkoa mkubwa, kuna media kubwa, kuna radio kubwa, TV kubwa, kila kitu kiko kule. Ndio unaona hata wasanii wa Arusha wengi wanakimbilia kule. Changamoto kubwa iko kule, kila kitu kiko kule. Ndio maana mambo kule yanaiva. Huku bado sana huku. Huku sasa hivi tunakuja watoto wanazidi, yani inakuwa kama kuna utoto unaendelea, lakini kule kuna business.
Tukutegemea sasa hivi brother kuja kufanya hata saifa moja na wasanii ambao kwa sasa hivi town wanafanya vizuri, kama tukiangalia kuna Fido Vato, Machelewa tu na baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri kufanya saifa moja.
Siko tayari kufanya vitu kama hivyo sasa hivi kwa sababu nipo katika business kidogo, ya mambo mengine tofauti kabisa na hayo.
Sasa hivi unafanya pia muziki, si ndio?
Yeah, ndio maana umekuja hapa.
Ndio, lakini vipi kwenye muziki sasa hivi na kulipaje tofauti na zamani?
Nafanya mziki inanilipa vizuri, ndio maana niko paka hapa, nimefungua business yangu kama hivyo unavyoniona. Mimi sifanyi mziki kwenda kwenye studio za watu, kwenye kufanya kwa watu, kila kitu nafanya mimi peke yangu. Kwa hiyo inanilipa by the way. Yeah.
Tukiangalia sasa, umesema kwamba wewe ni mmoja wa ambao unafanya muziki na kulipa kwenye upande wako mwingine mpaka umeweza kufungua ofisi. Je, una watu gani ambao unawasupport nyuma yako?
Wengi sana nadhani Arusha nzima karibia 70% 80% ya vijana nimewasupport mimi. Kutokana sisi ni kama roots, ni kama wazazi. Na picha yangu, sisi ni kama wazazi ambao tumefanyaga ya mambo paka yamekuwa hivi. Kwa hiyo nimewasupport wengi sana. Unajua kumsupport mtu sio lazima umpe hela.
Hata kama alikufuatilia tu mziki wako akajifunza chochote, tayari ni support. Unaona niambiaje?
Ndio.
Ni amani.
Una kitu gani cha kuwashauri vijana sasa hivi ambao wanachipukia kwenye muziki wa hip hop?
Wakomae tu man, wakomae na game, wakomae. Mambo magumu sana. Yaani usichukulie rahisi hivyo. Wawe na wapendeze na wakomae na wafanye hip hop kweli. Hiyo ndio cha msingi tu.
Watu kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba muziki wa zamani wa hip hop na muziki wa sasa hivi ni tofauti. Watu wakimdai ile hip hop ngumu inakuwa haitoboi. Vipi kwa Brother JCB, ile swala unaliwekaje?
Watu wanauza sumu mzee, na sumu inanunuliwa uongo. Watu wanasema sumu mbaya, lakini watu wanauza sumu inanunuliwa uongo. Kwa hiyo yani ni maneno ya watu tu, lakini ukikomana hiyo hardcore yako vizuri, ukaipanga vizuri, ukapata management nzuri, unatoboa na unafika sehemu yote kwa uende.
Sasa hivi kuna vijana wako mtaani wana vipaji vya kuimba, hawana watu wa kuwashika mkono. Unawasupport kwa namna gani vijana ambao wanakutazama kwa sasa hivi hapo mashuleni wana vipaji vya kuchana, vya kuimba?
Hao walioko shuleni kwanza wasome sana, yani wasivamie fani. Fani ni ngumu sana. Wasome, waingie chuo, waende wafanye mambo mengine, la sivyo wataishia mtaani kama ambavyo wengine wameishia mtaani. Mi support yangu tu ni kwamba mtu akijua anajua kufanya vizuri sana, anitafute katika njia yake anajua kufanya yeye, anifuate, tutajua jinsi ya kufanya. Otherwise mi namshauri asome sana. Mziki ni mgumu mno, haswa kwa upande wa Arusha. Hilo nitakuwa alijua huyo mtu. Yaani anaenda kufanya jambo gumu kuliko anavyofikiria yeye.
Kwa kumalizia, kitu kingine ambacho natamani tukuuliza, natamani ushare na mashabiki zako ambacho sijakuuliza.
One love, leo ni siku ya wafanyakazi. Peace and love, si tusio na kazi, tuko kazini kama kawaida. Cha msingi JCB ni kwa love, namshukuru Mungu. Peace and love. Peace.
Brother, shukran sana.
Aire.